Tunaona mamlaka, tunaona mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana vita vya kiroho, sio vya kimwili. Hakuna mtu anayekuzunguka huko nyuma. Kwa maana hiyo, maadui bado wako vile vile. Anapokuja na mawazo, anakushusha, anakunyong'onyeza, anakudogoza, anasema. Alafu ukishabeba yale mawazo, kwisha habari yako. Na ndio maana nasisitiza kujaa maneno ya Mungu ni muhimu sana, kwa sababu itakusaidia kutomruhusu shetani kuja na mawazo. Uzinzi hauanzii katika kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wizi hauanzii katika kitendo, unaanzia umewaza nini kichwani, ndipo unaenda kufanya yale mambo. Na ndio maana ukitaka kushinda vita, kumshinda shetani, hakikisha unaulinda moyo wako, uruhusu mawazo mabaya kuweza kuingia katika moyo wako. Ndio chanzo cha ushindi. Mawazo ya kimaskini maskini, mawazo ya kijingajinga, mawazo yasiyokuwa na maana. Kataa kuingiza vitu visivyokuwa na maana katika akili yako, na ndipo Mungu atakupa nuru katika mambo makubwa.